So inawezekana wewe ukawa ni mtu ambaye unapenda kuflex, kuenjoy, kumiliki magari makali au kuyatazama tu. Watu ambao wanapenda kuenjoy na kuhave fun na magari siku zote wao wanakuwa ni wapenzi wa magari. So leo nakuletea top 5 ya magari ambayo yanatumika na matajiri wakubwa duniani na ni magari ambayo yanakosti mkwanja mrefu sana kuweza kuyatumia, lakini pia kuna baadhi ya nchi huwezi kuyakuta ya magari kutokana na miundombinu ya barabara, kwa sababu ya magari unaweza kuta mengine ni sports car, lakini mengine ni luxury car. So yanahitaji barabara ambayo miundombinu yake ipo vizuri kidogo. Karibu tutazame haya magari matano ambayo yanatumiwa na mastaa kubwa, lakini pia magari ambayo yana kosti mkwanja mrefu kuyamiliki. So hapa tunaanza na nafasi ya 5, then tunapanda juu na gari namba 5 ambayo ipo kwenye list yetu ni gari ya SP Automotive Chaos. Inajulikana kama Ultra Car, ni miongoni mwa gari kali sana, lakini pia ni sport car. Ni gari ambazo zile gari za chini zina mwendo sana, zinakimbia kinoma noma kwenye barabara ambayo miundombinu yake haipo vizuri, huwezi kuendesha. So Ultra Car ya kwanza duniani thamani yake ni takriban bilioni 36 za Kitanzania, bilioni 36. Unaweza ukaimagine bilioni 36 kumiliki gari kama hiyo sio kitu kidogo. So unaweza ukaiona hiyo gari ya Ultra Car ni miongoni mwa gari kali sana ambazo nimewahi kuzishuhudia na zina kosti mkwanja mrefu kuzimiliki. Gari namba 4 baada ya kuitazama namba 5 ni Pagani Zonda HP Barchetta. Gari hii ni moja kati ya gari ambayo ya kinyamwezi, yani wale wanyamwezi ambao wanapenda kuflex, kuenjoy, kushow off, ndo gari ambazo wanaweza kutumia. Pagani Zonda HP Barchetta ni miongoni mwa gari ambayo inatumiwa sana na wachezaji mpira wakubwa duniani. Utaona akitumia hii gari. Ni gari ambayo ina thamani ya bilioni 36.35 kuitumia, kuinunua, yani bilioni 36.35 ya Kitanzania, bilioni 46, sorry, ni bilioni 46 kuweza kuimiliki hiyo gari ya Pagani Zonda HP Barchetta, miongoni mwa gari kali sana. Hopefully pia utakuwa na ndoto kuinunua hiyo gari. Gari namba 3 kwenye list yetu ni gari ya Bugatti. Hii inaitwa Bugatti La Voiture Noire. Noire hao wanatoa magari mengi sana na ni makali. So Bugatti La Voiture Noire ni gari ambayo ya kipekee sana. Bugatti ambayo haijakaa chini sana kama imeinuka fulani hivi, lakini Bugatti moja kali. Hopefully Cristiano ana hii, lakini I think miaka ya nyuma kidogo kama shai kumiliki hivi. Ni gari ya kipekee sana, ina thamani ya takriban bilioni 6 nayo point 75 kwenye pale Pangani imezidi points kadhaa, so hii imekuwa ni bilioni 6 na pointi kama 75 hivi. Moja kati ya gari kali sana kuwahi kushuhudia kwenye macho yangu. Gari namba 2 kwenye list yetu ni gari ya Rolls Royce Boat Tail ambayo ni ndinga fulani hivi ya kinyamwezi. Yani hii ndinga utakuta wanaendesha sana wasanii, ukiachana tu na wasanii, wale watu wakubwa kabisa ambao wana nyadhifa kubwa labda kwenye siasa, kwenye uongozi na vitu vingine pia, ndo gari ambayo wanapenda kuitumia. Hii ni gari ambayo bodi yake inawaka sana, yani bodi yake huwezi ukaendesha kwenye barabara ambayo haina miundombinu mizuri. Achana na hizi Rolls Royce ambazo unazifahamu unakutana nazo tu mitaani, hizo achana nazo. Mchuma hapa unaitwa Rolls Royce Boat Tail, ina gharimu takriban bilioni 70 kuweza kuinunua na kuimiliki. So kama utakuwa unapenda kuflex na kuonekana mtu fulani hivi wa kinyamwezi zaidi, unaweza ukaanza kujichanga ukanunua hiyo Rolls Royce Boat Tail ambayo ina gharimu bilioni 70 za Kitanzania. So gari ya kwanza na ya mwisho ni Rolls Royce pia. Hao jamaa ni unyama sana kwa gari zao. Hii inaitwa Rolls Royce La Rose Noire Droptail. Bei yake ni takriban bilioni 75. By the way, hii gari Cristiano Ronaldo anaimiliki. Hopefully wachezaji wengi sana mpira wanaimiliki gari. Ni miongoni mwa magari hari sana kuwahi kuyashuhudia. Rick Ross pia ukienda kwenye hadi yake huwezi kukosa ndinga kama hii. So ni miongoni mwa ndinga ambayo imeshika nafasi kwanza siku leo na ndinga ambayo inanifurahisha pia machoni nikitazama. Wewe pia kama mdau wa magari unapenda kuflex, kuenjoy, niandikie hapo kwenye comment ni gari gani kali na inaharimu Pesa kubwa sana ambao unaifahamu, niandikia hapo kwenye sema comments. Nikumbushe kusubscribe na kuturn on notification ili uendelee kusalia nasi.